Moja kati ya story ambayo ilikuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni ni Mwijaku kumtukana Maua Sama, kumuita jina ambalo kwa namna moja ama nyingine ilionekana kama ni udhalilishaji hivi kwa msanii huyo. Cause Mwijaku aliulizwa swali kwenye moja kati ya interview, anauonaje ukaribu wa Maua Sama na Alikiba, pengine wanaweza wakawa ni wapenzi. Mwijaku akafunguka na kusema yeye hatamani ukaribu wa Alikiba na Maua Sama, na baadaye akaenda mbali sana na kumuita Maua Sama ni mtu ambaye sio mturiaji wa mwanaume mmoja, yani ni mtu ambaye analukaluka, na alitumia neno zito zaidi Maua Sama. So ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ikaonekana kwamba Mwijaku amemtukana Maua Sama na sio kitendo cha kiungwana, ikiwemo yeye ni mtu wa karibu, pia ni familia ya THT. So watu wengi walidondosha comment zao, waliongelea wanavyojua wao, lakini tukaona pia mmoja kati ya mtangazaji mwenzake Mwijaku aliweza kumwambia aweze kuomba msamaha, na siku ya jana Mwijaku aliomba msamaha kwa Maua Sama. Sijui itakuwa imechelewa, lakini leo tumeona Maua Sama kupitia wakili wake ameweza kumfungulia mashtaka Mwijaku, kumpeleka moja kwa moja kusikiliza mashtaka yake kwa sababu ya yeye kumchafua. Na moja kati ya issue ambayo aliongelea Mwijaku, aliandika jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo anaomba msamaha. Alisema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mtani wake Maua Sama. So aliongea kama utani, lakini ilichukuliwa kama ilivyochukuliwa kwa sababu yeye ni mtani wake. Lakini pia alienda mbali na kusema anaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, so hakuhitaji kuwa na mtafaruko na mtu yoyote. Pia kupitia Bongopods tuliweza kukuoneshea jinsi Mwijaku alivyoomba msamaha kwa Maua Sama, lakini pia tumeshtuka siku ya leo tumeona kwamba Maua Sama amemshtaki kupitia wakili wake Claudio Msando. So siku ya leo tumepata taarifa hiyo ya Maua Sama kumfungulia kesi Mwijaku. Na moja kwa moja tumeweza kuona kwenye mtandao wa kijamii hapa Instagram, Msando Law Office iliyopo jijini Dar es Salaam. Msanii huyo Maua Sama kupitia wakili wake kutoka kampuni ya mawakili na sheria ya Msando Law Office iliyopo jijini Dar es Salaam, Tanzania, wamemwandikia Mwijaku hati ya madai na kumpa masaa 24 ya kujibu tuhuma hizo za udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na fidia ya fedha kitanzania shilingi milioni 300. Endapo atashindwa kufanya hivyo, basi atapelekwa mahakamani na hatua nyingine za kisheria zitafuatwa, kwa mujibu wa huyo wakili wa Maua Sama. Inabidi Mwijaku ndani ya masaa 24 anatakiwa ajieleze kitu gani ambacho kilitokea, lakini pia aseme anachokiona yeye, kwa sababu bila kufanya hivyo anatakiwa alipe fidia ya kumtukana Maua Sama kwenye mitandao, lakini pia kwenye moja kati ya interview. Of course Mwijaku alifanya kama ni place, ilikuwa ni interview ya waandishi wengi sana, so clip zilitembea sana ikionyesha yeye kumdiss au kumtukana Maua Sama. So ni kitu ambacho Mwijaku tuliona kwa wasanii wengi sana ameshafanya, amekuwa akifanya hivi na vile kwa sababu anawaweza, anawamudu, lakini utofauti zaidi kwa Maua Sama ni kwenda yeye sasa kumfungulia mashtaka. Cause nimpita kwenye page ya Maua Sama sijaona chochote na nimeona kama yeye amezima, lakini pia ameipeleka moja kwa moja kwa mwanasheria wake. Nimpita kwenye baadhi ya comment, nimekutana na comment nyingi sana of course kuhusiana na hili jambo. Inakuwaje? Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo anasema dada amelitamani gorofa letu la bilioni 1.3. Na BASATA wanapaswa kumwajibisha Mwijaku kwa kumdhalilisha mteja wao. Hii si sawa. Anasema ui, sasa tutaenda kuchukua nyumba yote. Haya sasa kumekucha, akaweka emoji za kucheka sana. Mwingine akasema safi sana. Mwingine akasema anaropoka sana Mwijaku. Mwingine hapa anasema kwani lazima waandike Kiingereza? Huyu anamaanisha kwamba hizo barua za mwanasheria zimeandikwa Kiingereza, na anauliza kwa nini imeandikwa Kiingereza. Mwingine anasema safi sana. Mwingine anasema yes, chana naye hiyo comment, lakini Mwingine anasema ameatimba huyu. Mwingine anasema siangesubiri Ramadhani iishe tu. Mwingine anasema wanajuana hawa, ni danganya toto tu, kwa wasiojua hizi ni kiki. Mwingine anasema sawa kabisa, apunguze ngenga. Hizi ni baadhi ya comment za watu mbalimbali, wameweza kudondosha comment zao of course kuhusiana na issue nzima ya Maua Sama kumshtaki Mwijaku licha ya Mwijaku kuomba msamaha. Ukipita kwenye page yetu pale Instagram ya Bongopods utaona jinsi Mwijaku alivyomuomba msamaha Maua Sama. So siku ya leo pamoja na kuomba msamaha wake tumeona ameshtakiwa Mwijaku na anahitajika kama hatofanya na hatojielezea atalipa zaidi ya shilingi milioni 300 kwa sababu wamemdhalilisha msanii Maua Sama. Sasa nikwambie tu, na wewe una nafasi ya kudondosha comment yako, tuambie unaonaje, unasema nini kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni haki Mwijaku ashtakiwe au asamehewe? Chochote ambacho unakiona wewe una haki ya kutuambia, na sisi tutaruka na comment yako. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni E-Bongo ya Bongopods, sehemu pekee ambayo unapata updates zote kutoka hapa nchini Tanzania kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na TikTok unatupata kama Bongopods. Endelea kutufuatilia.